Mnadi, lakini ninamsemea. Hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania, hatuna rais mwingine zaidi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, yako mambo mengi ameyafanya, na mojawapo ni pamoja na kunileta Kahama, fursa iliyonipa nafasi leo ninakuwa memba wa Maisha Bora. Lakini sambamba na hayo, iko miradi ya maendeleo, nyinyi ni mashahidi, mingi tu hapa manispaa Salala pamoja na Ushetu nimeona. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme wazi kwamba kadri siku zinavyokwenda, tukishapunguza punguza majukumu haya, tutaandaa platform nzuri, wana Maisha Bora wakaone kazi kubwa na nzuri ambayo Daktari Samia ameifanya katika wilaya hii. Hili liko ndani ya uwezo wangu na nitalifanya ili mkirudi muwe mabalozi wazuri.
Amina, amina, amina.
Wananchi wanaposema Samia mitano tena, muwe na courage ya kusema ndiyo, ni kweli tumeona. Kwa sababu sasa hii inawezekana ukisikia Samia sasa mitano tena Samia, bado hamuelewi how. Lakini kiukweli kabisa kutoka moyoni ninasema kama kiongozi wenu nimetembelea miradi ambayo Mheshimiwa Rais ameitekeleza kupitia usimamizi wa viongozi mbalimbali wa wilaya waliopita na waliopo. Kwa kweli tunaiona Tanzania Kahama nyingine ndani ya miaka kadhaa ijayo. Daktari Samia Suluhu Hassan. Basi mimi nisiwachoshe, maana kahawa ina utaratibu wake. Bwana, mbona uleti nani wewe mzee mwenzangu? Kashata ziko wapi? Yeah. Baraza hili ni baraza kubwa. Ni baraza kubwa na ni baraza lenye jina zuri. Kwa hiyo ni lazima matendo yetu yaakisi jina la baraza la Maisha Bora. Au nasema wangu
Lazima ifike mahala ukweli ujulikane. Ni kweli umeanzisha kuanza chama cha mafundi ujenzi unakuwa uko nje ya mfumo, ni changamoto, haiwezekani. Unaona?
Kilio kikubwa sana cha halmashauri ya manispaa ya Kahama ni barabara za mji wetu hazifanani na makusanyo yetu. Mji wetu unasifika sana kwa vitu vingi, lakini ukifika kwenye miundombinu ni masikitiko makubwa. Nikuombe kupitia nafasi yako ushauriane na manispaa, akiwepo mkurugenzi, wakae chini na timu ya madiwani, TARURA, mshauriane, wafungue njia za pembeni walau kwa kiwango cha molam. Tuna bajaji.
Kahama yetu hii kuna kundi moja kubwa sana la vijana liko sehemu moja inaitwa Mkeni. Wanafika kwenye 200 300. Wanalala kwa maeneo mbalimbali. Wale vijana hatujui walikotoka, ni makundi mbalimbali.
Wapi?
Mtano. Haya maeneo yote ya nyuma hapa ya Muslimu kwenda mpaka kule huwezi kupita.
Kanisa la Agape.
Huwezi kupita. Lazima kujeruhi. Wachukue hela wakawanunulia wale watoto chakula wale wenzao. Hapa hapa mbele.
Isaka Road.